Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Pastor Thedy Geofrey. Niko hapa ninakusalimu katika jina la Bwana. Ninayo furaha kubwa sana kukutana na wewe tena mwaka 2024. Mungu ametupa tena neema ya kukutana, na haikuwa rahisi kiukweli kukutana tena kwa namna ambavyo yamkini adui alituwazia mabaya, lakini Mungu ametupa neema tena, tumekutana hapa tukiwa na furaha, tukiwa na amani. Jina la Bwana libarikiwe. Niko hapa mbele yako, yako mambo machache sana ambayo nataka kukushirikisha, mambo ambayo Mungu ametupa 2024. Bila kukupotezea muda, yako mambo machache sana ambayo nataka kukushirikisha, na haya mambo hakika yatakuwa mambo ya baraka sana kwako, na mambo haya ni yanahusiana na ufalme wa Mungu. Mungu amenipa neema ya kukuletea habari za Kristo hapa kwenye social network, na hakika mambo haya yatakuwa ni ya baraka sana kwako. Sasa kwa nini nimekuletea mambo haya? Kwa sababu Mungu ametuagiza kuomba na kutenda kazi katika ufalme wa Mungu. Mungu amenipa neema ya kukuletea habari za Kristo hapa hapa bila kwenda popote. Utanipata kwenye Facebook na utanipata, wacha nikwambie mahali ambako utanipata kwa haraka. Ukurasa wangu wa Facebook utanipata kwa jina la Thedy Geofrey, lakini kule kwenye akaunti yangu ya YouTube utanipata kwa jina la Pastor Thedy Geofrey, na Instagram pia utanipata kwa jina la Pastor Thedy Geofrey. Kuna ukurasa ambao pia ni wa baraka sana ambao usiache pia kuufuata kwa sababu kuna vitu vingi Mungu ameachilia kule, unaitwa Warriors Prayer. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila kusahau TikTok pia utanipata kwa jina la Pastor Thedy Geofrey. Huko kote utazipata habari za Kristo hapo hapo ulipo nyumbani kwako, lakini Mungu atakuhudumia ukiwa hapo. Shalom, shalom. Sasa kuna andiko ambalo nataka nikushirikishe ambalo litakupa hamasa na kukujulisha kwamba kwa nini tuombe, kwa nini tufanye maombi. Tutasoma katika Waefeso sura ya 6 na kuanzia ule mstari wa 11 na wa 12. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda hila za shetani. Lakini mstari wa 12, neno la Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa ili andiko litakufanya kuwaza kwa nini tunaomba, kwa nini tunatakiwa kushindana, kwa nini ninatakiwa kufunga, kwa nini ninatakiwa kukaa katika mkao ambao Mungu ametaka nikae. Sasa Biblia inatuambia katika Waefeso 6 mstari wa 11 na 12 inasema kwamba tuvae silaha zote tupate kuzipinga hila za shetani. Kumbe basi kwenye ulimwengu wa roho kule kuna hila za shetani. Na tunafahamu kabisa wazi kwamba shetani ni roho inayotenda kazi ndani ya watu, au inaweza ikavaa kama tulivyosoma kwamba yenyewe inafanya kazi na hizi falme. Waweza kujiuliza maswali mengi. Kwa nini huyu mtu amefungua hizi social network? Na kwa nini hajafanya kitu kingine? Ameamua kuleta habari za Kristo. Nimeamua kuletea habari za Kristo kwa sababu ya hili neno ambalo linatoka katika Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 11 na wa 12. Anaposema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Lakini mstari wa 12 anasema kwa maana kushindana kwetu sisi, mimi na nani? Ni mimi na wewe ambaye unaniangalia sasa hivi. Ni mimi na wewe ambaye unamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kumbe basi maisha ya mtu yoyote ambaye ameokoka yanategemea sana kushindana katika ulimwengu wa roho, sawa sawa na Efeso 6 mstari wa 11 na ule wa 12. Biblia inasema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. So tutakuwa na mafundisho ambayo yatatupeleka kushindana na kila roho ambayo inashindana na mtu yoyote. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuwa na mipango mizuri sio kufanikiwa. Kuwa na malengo mengi sio kufanikiwa. Ni kufanikiwa kunakuja kutokana na kushinda katika ulimwengu wa roho. Kama ukifeli katika ulimwengu wa roho, kumbuka hakuna kufaulu tena. Bwana Yesu asifiwe. So tutakuwa na mafundisho kwenye hizo social network ambazo nimekutajia. Tutapata muda mzuri sana kujifunza neno la Mungu, lakini pia Mungu atatupa neema ya kukutana kufanya maombi ambayo yatasababisha wewe kuvuka mahali ambapo ulikwama.
Shalom, shalom. Kuna watu wengine sahihi wanaishi maisha ambayo hakika ni kama hii 2024 ni kama vile aliwahi kuishi huko nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ile roho ambayo ilimzuia mwaka jana bado haijamwachia na bado haijatoka. Na wakati mwingine unajikuta unazuiliwa kwa kila jambo. Ndoa yako imeharibika, uchumi wako haueleweki vile unaenda. Lakini nataka nikwambie kwamba tutakuwa na maombi mazuri sana na Mungu atakufanyia jambo kwenye maisha yako. Inawezekana kuna mtu mwingine anatazama sahihi hanielewi, lakini nataka nikwambie wewe fuatilia kile ambacho Mungu anasema kupitia mimi. Na hata kama inawezekana kazi yako haieleweki, inawezekana ndoa yako haijakaa sawa, inawezekana watoto wako ni wakufelifeli, nataka nikwambie Mungu anaenda kubadilisha kile ambacho ulizoea kukiona kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atajifunua waziwazi, na Mungu atajifunua zile roho ambazo zimezoea kushindana na wewe, zile roho ambazo zimezoea kukuzuia kila wakati, zile roho ambazo zimezoea kukuliza na kukuwekea mazingira ya kushindwa. Nataka nikwambie mwaka huu 2024 Mungu anaenda kukufungua katika jina la Yesu. Asante kwa kunitazama. Asante pia kwa sababu umefuatilia social network zangu. Mungu akubariki na Mungu akutane na wewe. Shalom.